Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeshindwa kuendelea na usikilizwaji wa kesi ya mauaji ya mjane aliyekuwa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha, Erasto Msuya, maarufu kama Bilionea Msuya, Miriam Steven Mrita na wenzake. Kutokana na kukosekana kwa mzee wa baraza, kesi hiyo imesimamishwa. Katika kesi hiyo ya jinai namba 103 ya mwaka 2018, Miriam na wenzake Lebi Miriam na Muyalela wanakabiliwa na mashtaka moja la mauaji wakidaiwa kumuua Aneti Msuya ambaye alikuwa ni wifi yake Miriam. Aneti ambaye aliuawa Mei 26 mwaka 2016 kwa kuchinjwa nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam. Alikuwa mdogo wa bilionea Msuya aliyeuawa kwa kupigwa risasi wilayani Hai mkoani Kilimanjaro Agasti 7, 2023. Na kesi hiyo inasikilizwa na Jaji Edwin Kakolaki. Ni Miriam na ipo katika hatua ya utetezi. Jana Jumatatu Novemba 6 mwaka 2023, kesi hiyo ilitarajiwa kuendelea katika hatua ya maswali ya dodoso kwa shahidi wanne wa upande wa utetezi. Hata hivyo, imekwama na mahakama kutokana na mmoja wa wazee wa baraza katika kesi hiyo kutokuwepo kwa sababu za kiafya, na hivyo mahakama ikalazimika kusimamisha usikilizwaji kwa siku 2 kumsubiri mzee huyo wa baraza apone. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.